Ask God. When you seek God, he gives both courage and direction. Mungu anatupatia courage na anatupatia direction ya pale hapa ya vile unafaa kwenda ya maisha. Mungu ako na blueprint ama map ya kila mtu, vile unafaa kupitia hapa, kupitia hapa, uende hivi, uende hivi, uende hivi. Sometimes the road to our destinies is not straight. It is not always straight. Ati unatoka hapa sasa unakimbia tu to your destiny. Lazima kuna a lot of chenga chenga ambazo utapita ndio ufike ambapo Mungu amesema ufike. So somebody needs to hear this. God has already spoken. You shall recover. Mungu si ni neno lake tunaongea.
Yes.
Ashasema you shall recover all. So wewe fuata tu Mungu na uombe Mungu, lazima atakuja na the solution. He is the solution for everything. He has the solution, and the solution is in this word of God. The solution haiko kwa gossip, ama the solution haiko kwa self pity. The solution haiko hata kwa pombe, haiko kwa fitina, haiko kwa nini. Solution iko kwa hili neno lake na ambalo ni ukweli. Ukiweza kulisoma na uinternalize na umeditate on this word of God day and night, kama Joshua vile alisema, we meditate on this word of God day and night, tutapata majibu ambayo Mungu anataka tupate, na tutaweza kurecover vitu vyetu vyote ambavyo viliibiwa, vitu vyetu ambavyo tulipoteza, vitu kwa either kwa kujua ama kwa kutojua, vitu vyetu we will recover all, we will overtake. In fact, we will overtake those who had taken our goods and recover all.
Amen.
Tutawa overtake na tu recover kile ambacho waliiba, kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo.
Amen. Amen. Amen.
Number 3, the pursuit of recovery. David set out 600 men, but 200 grew too tired and stopped at the brook Besor. Only 400 person. David alikuwa na 6, alichagua 600, but 200 wakakuwa wamechoka na hawakuproceed na vita. In the same way kwa maisha, not everyone ambaye anaanza na wewe atamaliza na wewe. Some grow weary, some fail, some will fail along the way.
Yes.
But usiache kumove kwa sababu wale mlianza nao hawajaenda. Wewe uendelee. Kila mtu aliitwa peke yake. You are called alone.
Yes.
Hamukuitwa na mtu. Hii salvation it is personal.
Eh. Amen.
Hakujaitwa na mtu. Ukiona ule mlianza na yeye ana lag behind, wewe endelea, kwa sababu hii safari ni ya kila mmoja wetu.
Amen.
Kila mtu kuna crown yake amengojea, na wakati ninavalishwa crown yangu, sitakuwa tunavalishwa na mama yangu ama ndugu yangu ama nani, nitakuwa peke yangu nimesimama navalishwa crown peke yangu.
Amen.
So kwa hivyo usiangalie, tunaweza kuwa tunaanza wengi, but at the end tunaenda tukished watu wakitoka kwa safari.
Amen.
Msifadhaike ama muone kama umeshindwa. Hata Mungu hatumii a large crowd to fight or to win battles. God does not use. Hata David kwa Goliath hakutumia hiyo crowd kubwa. He only used David na hiyo catapult yake na akaweza kumpiga Goliath. Kwa hivyo Mungu hajalishi na wale watu wako upande either wako on your position. Mungu anataka tu wewe na uendelee na upambane na uendelee katika Mungu. Don't be discouraged when some drop out of journey. With God on your side, the remnant is enough. With God on your side, Mungu akiwa upande wako, hata wakuje watu maelfu ya mamia, utashinda.
Yes.
Our God is undefeated.
Amen.
Na Mungu wetu hapigani vita kwa wingi wa watu, hapana.
Amen.
Yeye anapigana tu, na anapigana ili nguvu zake zionekane, ili his glory be manifested, because he does not share his glory with another. Anaweza kukuja watu 10,000 waseme ni kwa sababu ya watu hawa 10,000 nilishinda. Hapana, Mungu anaweza fanya upigane vita peke yako ili ukuu wake uonekane juu ya maisha yako.
Yes. Amen.
Aya, number 4, the providence of God. On the way, David and his men met a dying Egyptian servant left behind by the Amalekites. They gave him food and water, and he became the key to their recovery. What looked like a coincidence was divine arrangement. What God had already planted, God had already planted the solution along the way. The servant became the guide to the enemy's camp. So sometimes, na kwa mimi nasemanga mara mingi, kwa Mungu hakunanga coincidence. Huwezi ile jambo unaona kama ni coincidence, haikuangi coincidence. Mungu anakuanga amepanga, anakuanga ame orchestrate vile mambo itaenda. After hapa ni hapa, after hapa ni hapa. Wewe unaweza fikiria ni coincidence, wewe unaweza fikiria ni luck, wewe unaweza fikiria ni maybe ni juu ya wewe vile uko, but kwa Mungu hakuna coincidence. When you step out in faith, wakati umeinua imani yako, God orchestrates your step. Mungu ana order.
Zako. The Bible says that the steps of a righteous man are ordered by God.